Wanasiasa waliokuwa wakiwania uwakilishi wadi katika wadi ya Makinduni, Hola, kaunti ya Tana River, walibwagwa na mwendeshaji bodaboda mwenye umri wa miaka 32. Paul Maro aliwabwaga wanasiasa tajika kutoka Hola na kuwa mwakilishi wa wadi ya Makinduni licha ya changamoto za kifedha zilizokuwa zikimwandama. Maro alifanya kampeni za nyumba baada ya nyingine huku akisaidiwa na wanabodaboda wenzake ambao wana matarajio ya kuwakilishwa katika bunge la kaunti kikamilifu.
That's why wako na furaha sana vijana oye, wako na furaha kwa sababu wanajua sasa watafunguka. Tenders nitawafanyia bidii kwa sababu sisi ni watu ambao tutaunda sheria, miswada sisi ndio tutapitisha. Nitatengeneza miswada ambayo itakuwa sana sana ina empower vijana, wakina mama na walemavu. Lakini hawa vijana wa boda kusema ukweli nitawatembea nao sako tubako. Wamenishika sana. Wametembea na mimi. So ile juhudi ambayo nilikuwa nikifanya kwao ilijenga sana imani kwao. Wakaona ya kwamba mimi naweza, kwa sababu ukiwa na any challenge mimi ninatumika sana kwa sera. Tukifiliwa na tayarisha mchango, ninakusanya fedha, tunaenda tunatoa pole. Kama kuna changamoto ya mtu wote wetu ni mgonjwa kwa hospitali na mobilize, tunaenda tunamuona. Sasa wameona kuna talanta ndani yangu. Tukaanza kushauriana ya kwamba sasa wacha tukutume uende kwa bunge, kwa sababu kuna mambo mengi tukisukuma hayafanyiki. For instance, mkiangalia tu hapa nyuma paka leo mnaona tunatumia shelter ya Madhenge. Huu unaitwa Madhenge huu.
Maro alisitisha masomo yake aliyokuwa ameanza jijini Nairobi baada ya kukosa karo na alirejea kijijini na kisha kuanza kazi ya uanabodaboda.
Nilikuwa Nairobi 206 mpaka 8 nikifanya masomo ya Diploma in Legal Studies, lakini kwa bahati mbaya mzazi wangu aliaga, na wakati huo bado hizi support za serikali hazikuwa. Sasa nikarudi Tana River Hola. Kufika hapa kusema kweli, Tana River tunapitia changamoto, hakuna viwanda, hakuna factories, watu wana hustle tu sana. Sasa tuliona tu, nikaona tu hakuna life hapa, nijirushe tu kwa bodaboda. Hapo ndo nikajikuta nimeanzia bodaboda, hata sikuwa ninajua kuendesha. Nilikuja nikafundishwa tu na hawa, huyu mwenye ameongea kwanza Michael ndo alinifunza hapo nikaanza. Lakini baada ya kama mwezi mmoja miezi miwili, ile interaction iliwasukuma, sijui nini waliona kwangu, wakanichagua kama chairman.
Nyumbani kwake katika kijiji cha Kone, mkewe Maya Mohamed alikiri kutoridhishwa na maamuzi ya Maro ya kuingilia siasa, huku akisema hakutarajia angepata kura za uwakilishi wadi.
Kusema kweli nilihisi ni kama niliona kama ni ngumu, lakini still na mimi sikumvunja moyo. Nikaambia acha tujaribu, kama riziki ni yako itakuwa ni yako, na kama si yako haiwezi kuwa. Mimi nilikuwa namsaidia tu na mawazo, naambia mahali hapa kuna pengine ni pagumu, ninamwambia fanya hivyo, hebu jaribu uone kuna utafanikiwa. Na yeye pia ilikuwa anafuata tu. Kusema kweli mapato yetu, kusema kweli hatulimi. Ni hiyo bodaboda tu, yeye aenda kimbie, akija ile tutapata itakuwa tuna share. Kama mimi ni kama vile ni housewife, ni kufua, kupika, kushughulikia watoto hapa na pale.
Marafiki zake Maro wamemtaja kama kiongozi ambaye amekuwa akiwatetea na kuwawakilisha wanabodaboda ambao wamesema ushindi wake pia ni wao kwa mtazamo mpana.
Wakati mwingine tukifuatana na maaskari kwa sababu ya insurance, license, si wote tuko na ma license. So alikuwa akijaribu kuongea na maaskari kutusaidia.
At least na sisi vijana wa bodaboda tumepata mtu wa kututetea kwa bunge la county. Tulitembea na yeye kutoka kura ambayo ilipita, tukakosa, mara hii tukamshika mkono, tukakimbia na yeye door to door na pikipiki zetu, tukauza manifesto zetu. Mungu akatujalia tukapata.
Ni changamoto nyingi sana alipitia, hana pesa, hana nini, lakini ile ambition ya kuwa amesema anataka hichi kiti, na kama sisi marafiki ambao pia hatuna kitu, tulimsupport ile kumpa moyo, kumwambia, kumencourage na pia tukamsupport pia physical, kwa sababu tulikuwa tunaenda na yeye.
Ni mtu mwenye ako tayari kufa na wenzake, tofauti na wale wengine anazoambia tu fanyeni demonstration afu anatoroka. Ye anakuwa front line, so inakupatia motisha kuwa this is the right person.
Wanabodaboda hao wana matarajio ya matakwa yao kuangaziwa pindi tu shughuli za kaunti zitakapong'oa nanga. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.
MCA Mikinduni.